Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Nayo taarifa kutokea wilayani Ludewa mkoani Njombe, ambapo inadaiwa kuwa baadhi ya wanawake wa kata Mawengi iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe wamekuwa wakiwanyanyasa waume zao na kuwapiga pasipo sababu za msingi. Malalamiko hayo yametolewa mbele ya mkuu wa jeshi la polisi wilayani Ludewa Deogratias Masawe alipofanya mkutano na wananchi hao akiwa ameambatana na askari wa dawati la jinsia na watoto ngazi ya mkoa na wilaya.
Miji langu Damiani Menanzi Haule kutoka kijiji cha Lupande. Swala langu ninasema kwamba hivi, siwa baba tunapigwa kweli. Kala kupigwa tukitoka hapa naenda ofisini. Ile kituo cha polisi. Kituo cha polisi ukifika wanakwenda wana nani wanasema kwamba tunakuandikia message uende kule ofisini. Fika ofisini wanakuambia hivi tafuta ile ya mgambo. Hela mgambo sina. Tabaki ile nini ache. Hayo yeye kuchukua kufika ofisini tena ofisini kule kule tena. Wanakuambia hivi tukusafirisha kwa pikipiki mpaka kituo cha polisi na hiyo mtu. Na mimi hela sina. Itabaki mimi duai nyumbani baki kama nifo kile cha maskini.
Mimi nishawahi kupigwa.
Cha kwanza naomba niseme hivi, kitongoji cha Iyunguya, kile kilabu cha Iyunguya kile lewani,
Najua nilichelewa kurudi, nililewa. Kama mapungufu niliyakuta mimi mwenyewe.
Wana wamama wanarudi usiku wa manane mpaka kumepambazuka.
lakini pia kuweka madarasa na halmashauri ya wilaya.
Naacha watoto nilee mimi baba. Nalea mimi peke yangu, nipikia mwenyewe. Hapo mama anarudi saa 8 saa 9, ukimwambia hataki, anakuwa jasiri.
Tutawaomba vitongoji vya huku mtakapokuwa mnapata taarifa ya kwenda kuja kituo cha afya, mjitokeze kwa wingi, ni muda sio muda mrefu mtapewa taarifa.
Ananiacha nipike chakula mwenyewe, lishe mwenyewe, kula watoto mwenyewe, kuosha mwenyewe, kila kitu yote mwenyewe.
Kwa hiyo tuonane mkutano mwingine.
Kwa watoto hataki. Anakuwa mama mwenyewe, baba mwenyewe. Ina maana watoto wamezaa peke yangu.
Tuombe yale mahudhurio.
Wote tumezaa yeye mama peke yangu, wote maana mimi peke yangu, kulea watoto, kulea kila kitu mimi mwenyewe.
Ninaye binti yangu ameolewa. Kutoka hapo yule binti yangu alivyoolewa ni manyanyaso makali ya ajabu, hata ofisi hadi katani wanaelewa. Nilipewa barua na mtendaji wa kijiji kwamba mbaki na binti yenu. Tulimchukua yule binti tunakaa naye, mara anatoroka. Yule kijana kishaonekana uso kwa binti yangu, moja kwa moja binti yangu naondoka naenda. Lakini manyanyaso ya ajabu ambayo ni tishio kijiji kitongo au aidha kijiji kizima, ni tishio kali, kupigwa kama ng'ombe, yani manyanyaso yasiyofahamika. Muda mwingine anatishiwa, anachukuliwa na mkuki, anataka kuchoma na mkuki na mume wake. Anaenda kutumbukizwa hadi kwenye mto mchana, anataka kwenda mume wake kumuulia kwenye maji.
Mkipigwa na wake zenu mnaenda wapi? Mnapigwa mpigwi? Mkipigwa mnaenda wapi? Mbona hapa unaongea kwamba umewahi kupigwa afu unasema unaona aibu kwenda kuripoti? Yaani mbele ya watu hao wamesema ushapigwa na mke wako. Kinakushindwa, unashindwa kitu gani kwenda polisi Mlangali pale? Samahani afande. Iko hivi.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.